Alafu godoro ambayo nimelalia ikabidi tu niweke juu ya kiti ili mradi usingizi niumalizie. Jana maji pembeni niangalie, nikaenda kupeleka simu yangu kwenye mchele nikaiweka pale, sijui kama itapona.
Mpaka sasa hivi ushabeba watu wangapi?
Mpaka sasa hivi nimebeba tu watu watatu, lakini nilikuwa sibebi, nilikuwa nimetulia zangu nawaza simu ile ni simu ya gharama, afu mimi siwezi kulipa ile hela.
Umebeba watu watatu hapo mfukoni, sasa hivi una shilingi ngapi hapo?
Na 1500.
1500. Kila mtu mmoja amembeba kwa shilingi 500.
Kuna mmoja tu nimemsaidia kwa shilingi 100.
Okay. Kaka, ulisema jana kwamba wewe umelala kuja kustuka kwamba uko katika maji, yani umezingirwa na maji. Ilikuwaje?
Yaani jana mimi nilikuwa nimelala. Yaani nimeenda pale, mvua ilikuwa inanyesha sana jana. Nimelala. Jana mvua ilikuwa inanyesha sana, nimelala, nimekuja kuamka nakuta simu yangu ya kampuni, kwa maana mimi nasajili laini. Simu yangu ya kampuni ipo ndani ya maji kabisa. Alafu godoro ambayo nimelalia ikabidi tu niweke juu ya kiti ili mradi usingizi niumalizie. Jana maji yalijaa ndani, yani jana maji yalijaa ndani, yani hata unafika hadi miguuni humu.
Hamna kitu chochote kilichoharibika?
Vyombo vimeenda.
Vyombo vimeenda na maji.
Eh.
Kwa unataka kuniambia wewe mpaka asubuhi, kuanzia asubuhi umepikia nini chai?
Haina kupika chai hiyo tu, ni kutembea kuja mtoni kuangalia mto ulikuwa mkubwa, ikabidi tu nitulie zangu pembeni niangalie, nikaenda kupeleka simu yangu kwenye mchele nikaiweka pale, sijui kama itapona.
Kwa hiyo kama simu imeingia maji unaweka kwenye mchele.
Eh.
Ukiwa kwenye mchele inapona.
Eh, kuna mawili, inakufa mazima au inapona.
Aisee, pole sana.
Asante.
Sasa wewe kwa hapa eneo hili la Msimbazi upo kama nani? Unavusha watu au unaangalia tu watu?
Yaani mimi kwa mimi hapa navusha watu na kwa mfano nikienda kazini, kama leo sijaenda kazini, kwa hiyo navusha watu.
Wewe kwa mwili kama huu mtu akija mnene mnene unaweza kumbeba?
Yaani mimi nabeba kila mtu. Yaani ndo kazi ambayo tumeamua kujiajiri kwa upande wa pili.
Mpaka sasa hivi ushabeba watu wangapi?
Mpaka sasa hivi nimebeba tu watu watatu, lakini nilikuwa sibebi, nilikuwa nimetulia zangu nawaza simu ile ni simu ya gharama, afu mimi siwezi kulipa ile hela.
Umebeba watu watatu. Kwa watu watatu hapo mfukoni sasa hivi una shilingi ngapi hapo?
Na 1500.
1500. Kila mtu mmoja amembeba kwa shilingi 500.
Kuna mmoja tu nimemsaidia kwa shilingi 100.
Kwa shilingi 100. Kwa hiyo una 1000 na mia ngapi? Na 600.
Eh. Kwa maana hata mtu akiwa na shida anataka kuvuka unamsaidia. Kuna wengine wanakuwa hawana hela, wanahitaji kuvuka, tunawasaidia tu.
Basi sawa, shukrani. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina anaitwa Noah Ambakise Mwambesa.
Noah Ambakise Mwambesa.
Eh.
Basi shukrani sana Noah Ambakise Mwambesa. Na mfuatiliaji wa NARD TV.